Saba ya zoezi la kumsaka jaji mkuu katika zoezi linaloendeshwa na Tume ya Huduma za Polisi hii leo, ikiwa ni zamu ya wakili Fred Ngatia aliyejitetea kuhusiana na kesi za awali na uhusiano na Rais Uhuru Kenyatta aliyewakilisha katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2013 na 2017. Joash Onsare na uketo wa taarifa hiyo.
Mahusiano ya awali na Rais Kenyatta yalionekana kumponza wakili mtajika Fred Ngatia na namna atakavyoongoza idara ya mahakama. Ngatia akisema hana uhusiano wowote wa kibinafsi na Rais Kenyatta baada ya kumwakilisha katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2013 na 2017.
Despite acting for the president-elect in 2013, as soon as the brief was over, I went back to my private practice, and that relationship of me acting for the president never continued.
Wakili Frederick Ngatia ambaye ni mmoja kati ya watu 10 walioorodheshwa kusailiwa kwa nafasi ya jaji mkuu ana tajriba ya miaka 41, kigezo kilichompa nafasi na weledi wa kuyakabili maswali ya makamishna wa JSC.
Both internal and external, perception or otherwise, do you believe that there are some cartels that you need to clear from courts that are actually hindering service delivery, justice?
It is possible. At the same time, it may not be correct. So, what I can promise this commission is this. I hold nobody's brief. I'm my own man. I'll come and do what I've been known to do. What I am, Commissioner Gichohi, is hard work.
Akiwa mbele ya tume ya JSC, Ngatia alisema atahakikisha mrundiko wa kesi mahakamani unapungua kwa kipindi cha miaka 4 iwapo atateuliwa kuwa jaji mkuu wa 15 wa Kenya.
This backlog is something that needs a very comprehensive view, because if you take, say, 100,000 cases from the magistrate's court, then you free them to deal with the cases which are beyond the pecuniary jurisdiction.
Baada ya watu kadhaa kuhojiwa na JSC kwa siku ya 7 leo, malalamishi yameibuka kuhusu swala la umiliki wa mali. Wakili Ngatia sawa na baadhi ya wengine waliofika mbele ya JSC wakionekana kuelekezea lawama mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA anayosema ilidinda kumpa cheti cha kuzingatia utoaji ushuru wake.
I have already an ADR agreement with KRA, and within the next 3, maybe 4 weeks, would have resolved. And I am for paying Caesar what is due to Caesar, and Caesar has no right to ask that which is not due.
Uhusiano wake wa awali na serikali ya sasa ya Jubilee ulionekana kuwa swala la mazungumzo wakati wa mahojiano yaliyochukua takriban saa 5, Fred Ngatia akiwa na matumaini ya kumrithi David Maraga na kuwa jaji wa 15 wa taifa hili. Joash Onsare, TV47, mahakama ya upeo jijini Nairobi.